Hello traders. Leo tunaenda kuangalia update ya step index. Jana nilituma setup ya, kuna setup nilituma kwenye H4 lakini hakuna kilichotokea. Ilikuwa kwenye H4 sio ni H1, sikumbuki vizuri, lakini ile setup haikuwa valid. Iligoma, soko limeshuka tena kidogo. Kwa hiyo lakini hapa kuna update kwenye daily ambayo nimeiona. Soko lilikuwa liko kwenye hii channel hapa. Kwa hiyo kama liko kwenye hii channel hapa, kuna hiki kizone hiki counter trend, hii counter trend line hii hapa. Kwa hiyo tukiangalia soko hapa, wameanza kuonyesha kwamba kuna buy injection. Na kuna buy injection kwa sababu ya kuna hii zone hapa. Kwa ndo maana kuna buying pressure hapa manake. Kwa hiyo wamefanya injection ya buy orders hapa, ndo maana tumeona hii pini hii na I mean hii candle ya daily imetokea kama ni candle ya nini, imefunguka kama candle ya mabuyers. Kwa hiyo hapa kitu ambacho ninachokiona kwamba walipovunja hii level hapa, hii trend line wameivunja, lakini hawajaja kuretest kwenye higher time frame, hawajaja kuretest. Though kwenye lower time frame lazima utakuta hapa hivi kuna retracement ambayo imetokea, umeona? Kwa hiyo kwenye lower time frame ilifanya retracement ile endelee kufanyaje, kushuka. Ukiwa kwenye H1 unaiona hapa kwamba wale retest, waligusa wakafanyaje, waka drop. Kwa hiyo sasa na ukiangalia hapa kwenye hii hapa H1 unaona kabisa kwamba kuna reversal pattern ambayo imeanza kujitengeneza hapa. Umeona? Kwa hiyo unaweza sema hii head, shoulder, shoulder, left shoulder, right shoulder. Lakini soko hili nataka niliangalia kwenye H4 hapa. Kwenye H4 nitaingilia into kwenye H4, lakini nikiwa kwenye daily hapa sasa, uzuri wa kuangalia setup kwenye big picture kwenye higher time frame, hata kama gap ni dogo lakini limejicompress lina pips nyingi. Umeona? Kwa hiyo hapa najua kabisa kwamba wakianza kupanda wamekuwa rejected hapa, najua wamekuwa rejected na hakuna mtu ambaye ajui kwamba hawa wamekuwa rejected hapa ni kwa sababu ya hii nini? Kuna hii zone hapa. Umeona? Kuna buying pressure hapa. Sababu hizi buying pressure za hapa. Kwa hiyo wamerudi, of course wamerudi kuretest hii zone. Umeona? Na wanaonyesha kwamba kuna rejection, maana kuna buy order hapo za kutosha, ndio maana wamefanya hapa kuna hii injection ya buy orders. Lakini sasa tunahitaji confirmation, price action confirmation, ndio then tufanyaje? Tuingie kwenye soko. Kwa sababu gani? Hii candle hii tu hapa hivi tu kwenye lower time frame pale jinsi palivyo haitoshi, sababu nikiangalia hata kwenye daily, kwenye lower time frame sawa inanionyesha kwamba kuna reversal pattern ambazo zimeanza kujitengeneza, lakini I need confirmation hapa kwenye candle ya kwenye daily time frame. Kwa angalau tusubirie mpaka soko lifanyaje, maana mpaka kesho hapa ili candle hii ijifunge tuone kwamba imejifungaje, kwa sababu hapa tayari kuna hii trend line pia ni zone ndo hapo hapa. Wanaweza ka rejected ya hapa wakafanyaje, wakarudi baadaye, ukirudi baadaye au kesho unakuta hii candle sio tena ya mabaya, imebadilika imekuwa ya masela au imebaki pin or whatever. Lakini mpaka sasa hivi wanaonyesha kwamba kuna buying order, buyers wanaanza kufanya kutake control. Lakini kwa hiyo tukishapata confirmation hapa kwamba okay tuna buy, tukibuy tunajua kabisa tuna buy, wanakwenda wapi? Wanakwenda kutest nini? Hii level hapa, kwa sababu hii level hawajaitest kwenye higher time frame, hawajaja kutest hii retracement. Hizi za hapa ni za kwenye lower time frame, hapa ni wamepush tu, lakini hawajaja kufanya kuretest. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tukibuy hapa, tuna buy, target yetu ni wapi? Ni hapa, umeona, kwenye hiyo level. Kitu kingine na kuna nitatumia pia fib level, fib tool. Fib tool hii sio kwamba tu unaitumia tu yenyewe kama yenyewe, na price action lazima uangalie. Umeona? Kwa hiyo kwa hapa hivi ukiangalia fib ya 50 ndo fib ambao unaona imegusa hii level hapa, imetouch, umeona, na hapa imetouch. Kwa hiyo hii ndo fib level ambayo Imeendana na structure ya market. Kwa hiyo fib level ambayo watakuja, maana yake TP1 yetu itakuwa ikitoka hapo, kwa sababu retracement wanasema zinafanyikia kwenye 50, 61, hii ni fib level, lakini lazima uangalie na price action. Uwezo usema yani hapa wakianza kupanda hii wataivunja kwa sababu hakuna structure yoyote hapa. Umeona? Pako tu wazi, lakini ukianza kwenye fib ya 50 unaangalia hapa kabisa, unaona kuna level. Kuna hizi levels, kuna key level. Kwa hiyo 50 fib ndio key level yetu, kwa sababu wametouch hapa, wametouch hapa, wametouch hapa. Umeona? Kwa hiyo wameivunja, maana yake yani kiufupi hapa wameivunja fib ya 50. So je, wamerudi kuretest bado? Kwa maana yake watakuja kufanya, watakuja kuretest. Kwa hiyo TP1 yetu itakuwa kwenye level hiyo hapo. Umeona? Kwa hiyo TP1 yetu itakuwa kwenye hii level hapa. Haya. Kwa hiyo tushajua kwamba TP itakuwa wapi kwenye haya time frame. Kwa hiyo tunachohitaji hapa, unabidi tu usubirie strong confirmation. Yaani wewe usione hii candle hapa hii moja ukahisi kwenye lower time frame ukahisi kama soko linakupita. Acha ifunge. Umeona? Acha ifunge. Kuna retrace, maana wakifunga na strong momentum, wakivunja hii level ka level hapa, maana tutasubiria pullback itokee. Ikitokea pullback confirmation tutaingia tutabuy, kwa sababu hili gap hapa ni kubwa. Kwa hiyo entry sasa kwa mimi nasubiria confirmation kwenye H4. Umeona? Kwenye H4 hapa nasubiria confirmation. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba head, shoulder. Kwa hiyo inabidi tusubirie warudi ndani, warudi kwenye ile hii zone waivunje. Waache wapush watakavyopush, lakini siku wanafanya retracement wakaonyesha rejection kwenye hizi zone hapa maeneo haya, tukapata confirmation, basi tutaride mpaka wapi? Mpaka hapa. Kwa hiyo ndo setup ambayo bado update ya setup ambayo naisubiria ni hiyo hapa. Kwa hiyo wapush, wavunje hiyo, warudi wa retest, then tuna buy. Kwa hiyo step index update yake iko namna hiyo, kwa sababu wakirudi tena huku ndani hivi wakija kufanya retracement, maana tunajua kabisa tunakuwa na confidence kwamba hii ni fake breakout ilikuwa. Yaani ni fake breakout. Kwa hiyo fake breakout mara nyingi unakuta wametengeneza kuna previous level hapa, wakifanya fake breakout kiuhalisia wanakuja kutengeneza pattern ya nani ya inverted head and shoulder. Umeona? Kwa sababu watarudi ndani, lakini utasubiri retracement itokee. Wanakuja kutest hii zone sasa kwenye retracement, maana yake ukipata confirmation ndio unaingia una buy, kwa hiyo wanakuwa wamekutengenezea pattern ya inverted head and shoulder. Kwa hiyo step index tutasubiria kitu kama hicho kitokee.